Wanangu nyinyi ndio mmenipasua. Afu mbona uko na sister yangu vipi? Nani huyu?
Wewe mbona wewe mwenyewe uko na sister yangu kwa vipi?
Wewe kwani nini wewe mwanangu? Afu unifanye lolote.
Wewe kwa hiyo unaamuaje familia?
Usiwewe, usio kanipigia mdogo wangu.
We, sasa naomba uniachie mdogo wangu. Hiyo TV ulioiba ndio umeenda kumchukua yule demu au?
Wewe kwa mimi mchezo na kutoka kwa kidogo kupiga na kakako wewe. Wewe dada wewe. Hebu mtolea wapi mbwa?
Wewe naye sister nini wewe? Unamuongeleshaje kwanza wewe? Mdogo wangu hili kipande la mtu umelitolea.
Wewe sijui ni wifi, sijui ni kwa mchango, sikiza nikwambie. Huyu sio mume, huyu ni mwizi. Kwa hiyo hela ndio ije kukonga leo tuibie TV ndani au?
Wewe nini wewe?
Ngoja nikugonge mdogo wangu wewe.
Peleka huko.
Wewe. Sikia kwanza. Kwa yule ni mdogo wako au?
Ndio mdogo wangu.
Kabisa?
Ndio.
Sasa mbona na mdogo wangu?
Tumebadilishana magari.
Sikia mamtu. Ila yule mdogo wako mimi nitamtafuta.
Tutauana. Jichanganye.
Haina noma.
Nyoka, nyoka, mchungaji nyoka, nyoka.
Sasa yule kijana atakuwa wamempeleka wapi na wamekwenda kumfanyia nini? Ewe ya Rabbi, fanyie wepesi tuweze kumpata huyo kijana. Sasa hapa ngoja nikajaribu kuulizia ndugu zake ili tujue tunafanyaje.
Nyoka, nyoka, mchungaji nyoka, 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 mchungaji nyoka, nyoka,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ndugu yangu, mimi ni mchungaji wa maeneo hayo hapo. Katika pita pita zangu bwana, kuna swala fulani hivi bwana, nasikia vijana wa mtaa huu hapa kidogo, yani mnachukulia mzaha mzaha sana kwenye swala la.
Hebu rudia, maana kama nimesikia vibaya.
Mimi ni mchungaji bwana, lakini ni mchungaji mpya, naweza nikasema hivi kwa sababu kama mwenyewe unakumbuka bwana, yule mchungaji ambaye mlikuwa naye kipindi chote hicho, nasikia alipotea kwa mazingira ya kutatanisha sana.
Basi sasa hivi mchungaji,
Ndio.
Kizuri zaidi nishafahamu kwamba sasa hivi kanisa hapo lina mchungaji. Kwa hiyo sisi tutajongea.
Kweli.
Alafu nitakumbusha na ndugu zangu kwamba bwana kanisa ile pale tayari mchungaji ashakuja.
Mimi mchungaji nipo. Neno la Bwana nalijua. Sawa sawa basi. Basi na mimi kuna sehemu nataka niingie hapo. Basi haina shida.
Basi sawa mchungaji.
Sawa.
Haya.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi mashehe?
Sasa Heri.
Heri. Mambo ni vipi?
Mambo ni good.
Harakati.
Kama
Sasa mashehe, madogo kana namtafuta, namuulizia kwao anaitwa Tumaini.
Ndio. Ndio. Yupoje huyo?
Ani mfupi mfupi hivi kidogo mwembamba, mjanja mjanja hivi.
Namjua huyo mtu. Aise, kusema kweli hatumjui.
Ah.
Labda utaenda kuelezea huko mbele.
Basi heri mashehe.
Sawa sawa.
Ngoja mimi niendelee kumtafuta tafuta huko.
Karibu bwana kwenye kilinge chetu.
Ah, sawa.
Okay.
Ah.
Kidunda. Hebu shika nenda kanunue sabuni pale dukani je kufua.
Ah, ya nini bwana mtoka kwanza huko?
Sasa kwa siku hizi dada yako nakutuma umenidharau au? Au yule mwanamke anakupa kichwa.
Hebu nikaushie kwanza.
Kidunda sina kuagiza wewe.
Wewe nenda kalitume ile shikaji zako bwana. Kwanza jidu umelitolea wapi kwanza?
Linahusiana na nini? Si mdogo wake yule demu ulionaye tena, si nimekuokoa mbwa wewe.
Hapo si mtu gani?
Sikutukani dogo, hem tulia na wewe.
Nishakwambia.
Shika kanunue sabuni.
Nishakwambia bana mimi sitaki kwenda. Mbona niforce kitu ambacho sitaki?
Kanunue sabuni je kufua wewe, he.
Ese, alafu tutakuja huko sana mtoka na hela lako. Ndio umepona ile jitu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Vipi?
Safi, heri.
Heri, karibu.
Sasa shehe wangu, nimetoka nyumbani hapa. Na kitu hapa kinanisumbua akili.
Kitu gani tena shehe wangu?
Kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Tumaini.
Ndio.
Ni Mkristo huyo. Kuna siku bana, siku ya kwanza alikuja, nikaa kwenye pita pita zangu nikakutana naye.
Ndio.
Akaniambia kwamba bana, nimeona nyoka, nimeona nyoka afu ghafla akawa mtu. Sasa hili inawezekana vipi? Tuende kanionyeshe, tukaenda mpaka hilo eneo. Tukakutana naye na huyu mtu njiani. Baada ya kunionyesha huyo mtu, mara ghafla tunageuka nyuma akapotea. Unaona? Hiyo ikawa siku ya kwanza.
Ndio.
Siku ya pili tena,
Wajomba, mnasikia? Hivi mna habari gani ese?
Habari gani?
Ipi tena mwanangu?
Kanisa hapo chini hapo.
Ah, hili kanisa la hapo kitaa.
Sasa yule mchungaji si alipoteaga kimazingira tu fulani.
Kimazingira vipi?
Wewe yani ujue kuna habari zilisambaa sambaa hapa mtaani ndugu yangu.
Sikia sasa, tuachane na mambo ya wachungaji hao, mambo ya wachungaji na sisi wapi na wapi.
Kwanza kweli mwanangu.
Unasikia chali yangu. Kwa mwenyewe unaelewa ardhi yetu ya Mpambado hii. Kazi ni kazi, wachai kibao.
Wachai kibao.
Masuala ya kanisani, pastor ashakuja pale.
Pastor. Pastor, story wewe ulisema story gani mzee?
Oya, sasa sikieni wanangu, kwanza hapa sielewi tu, tueni hata kitu ikiwezekana.
Kama vipi una buku, mimi sina hapa hela. Tukachukue stiki pale tuje tumalize harakati tusinzie.
Ah, mwanangu mimi sinaelewa hapa, sina hata kibunda mwanangu. Ningekuwa hata na kibunda pale ningeshashuka kwa papa kitambo. Sasa sikia oya, kumbe familia yupo mwanangu, tuingie hapa tuelewe.
Unazingua sasa.
Alafu unajua nini? Sikilizeni wajomba, niwaambie kitu. Kama uone tushafanyaga sana kuanzia mimi, ndio nilikuwa kikosi hapa. Nimekutana na pastor hapo chini, jamaangu amenielekeza mambo mengi sana. Sema nini?
Blaza, achana na mambo ya pasta. Sisi tumekwambia utupe buku tukachukue stick. Unatuambia mambo pasta wapi na wapi?
Hayo mambo ukitaka akae hapa, sikia. Kwanza tufanye hivi.
Hapa kwanza blaza, huko baadaye.
Nimetoka nyumbani naelekea zangu masjidi. Nikakutana sana shambulio na yule mtu ambaye alinionyesha kwamba ndo alikuwa nyoka afu akawa mtu.
Ndio.
Unaona? Sasa nikawa namsaidia pale. Nimeshamuumiza yule ambaye alikuwa akimzuru tayari, mara nataka kwenda kumchukua, wakatokea tena vijana wengine hao wawili. Baada ya kutokea wale wawili, nikabaki napambana na huyu mmoja, na yule mwingine akaenda akawahamisha wale wengine akapotea nao. Naona kaja kushangaa tu hayupo. Anaitwa Tumaini.
Ah, Tumaini mbona kama nampata alafu nicheki tena anatafuta hata na dada yake.
Anatafuta dadake. Sasa nawezaje kumpata huyo dada yake ili tuweze kwenda kujadiliana? Huenda hajui hili jambo ambalo limemsibu huyu kijana. Huenda labda anajua tu labda amepotea, labda hata kasafiri, kumbe mdogo wake amepatwa na mambo mazito kweli.
Ila mimi kwa napapata. Kama vipi tungesipata muda huu.
Sawa. Haya basi, heri twende tukamuone.
Sasa nasikia sasa, Alafu mimi nishabadilika yani. Mimi nilivyoelekezwa tu mchungaji, mimi nimemuelewa moja kwa moja. Sema nini? Kuanzia leo mimi sitaki kukaa hata na nyinyi, sitaki hata kutembea na nyinyi.
Sema nini? Dakika za mwisho unakuja unatukataa.
Kwa blaza, kutana tu leo na mchungaji.
Sema nini? Kwa mwanangu, kwa dakika za mwisho ndio umekuja kutufanya unatukataa.
Sema unaleta gundu hapa kiskani blaza. Sina kuomba buku na tuambia mambo ya Mungu wapi na wapi.
Sikilizeni sasa.
Unaleta gundu.
Sikilizeni.
Sema nini utakuja
Chana na sisi kabisa.
Tengenezeni ganja hivyo hivyo. Tutakutana tu lakini.
Umebadilika, umebadilikia nini sasa?
Sema nini? Haya maisha yanabidi niache. Kama nilivyokutana na pasta tu kule kanielekeza mambo mengi. Inabidi niache. Maana mambo mengi yani nishafanya mambo yote, nimepitia changamoto nyingi, misukosuko. Sema chenye mwanzo hakikosi mwisho. Inabidi nitubu sasa nimrudie Mungu wangu.
Ehe, afadhali kaka nimekuona. Ulipotoka kwema?
Safi vipi?
Safi tu.
Poa.
Kwa hiyo toka ulivyoondoka siku ile leo ndo naamua urudi nyumbani au?
Kwa hiyo wewe kunidharau sana, unapita pita na mtu wako mtaani mwenyewe nilipo unapita tu au sio?
Eti unapita pita na mtu wako. Mbona hata nilikukuta na mtu wako, kwani ulinikuta mimi mwenyewe? Tumekutana wote. Wewe una mtu wako na mimi na mtu wangu. Utofauti uko?
Kwa ndio bado unaletea dharau sana, unaletea tikeli zako za kishamba, si ndio hivyo?
Kwani wewe mimi nakuletea itikeli za kishamba. Haya mwenzangu, wewe na mimi ulioiba TV hizo hela ulinionyesha, si umempelekea demu wako huko?
Sikia mdogo wangu, unavyoongea na mimi usione unaongea kama unaongea na kidunda, sawa? Wewe nimeachiwa tangu mdogo sana, mimi nakulea mpaka dakika hii, sawa? Hebu naomba basi jitunze, sawa? Usipende kufikiria mambo ya wauni wauni, sawa?
Habari za kunifundisha maisha, naomba uache. Kumbe ulinilea toka mdogo, sasa hivi ni mkubwa najielewa ninachokifanya. Wewe una mtu wako nampenda na mimi ndio ninavyompenda Kidundo. Kwa hiyo hatuna utofauti, wewe una mtu wako na mimi na mtu wangu, kwa hiyo tunapendana.
Wewe sikia. Mimi hapa nilipo nasikia. Siwezi kukufuatilia katika maisha yako, sawa?
Ndio vizuri.
Wewe umeshajielewa tangu udogo wako, nimekufikisha hapo. Wewe naomba jielewe hivyo hivyo, ila haina mbaya, sawa? Wewe jitunze mwenyewe.
Asante kaka. Kwa hiyo hela ya matumizi atakuwa ananiachia na?
Kama matumizi mimi nikuachesha kwa mume wako.
Wewe si ndio ulioachiwa mimi unilee toka mdogo?
Sawa, nimekulea lakini sana naona dharau zako zinazidi tena kupitia wala wako.
Eh, hawalangu ananipa jeuri.
Asante bana. She, hapa dada.
Habari yako ndugu?
Salama.
Nasikia wewe ndo umepotelewa na ndugu yako.
Ndio. Hata hivyo nilikuwa nataka niende kituo cha polisi nikaripoti.
Ashe, sasa kuhusu hilo swala kwenda kuripoti kituo cha polisi, naona ulisitishe, usiende, kwa maana hata ukienda kuripoti hutompata mdogo wako.
Mwana, kama nilivyokuambia,
Mambo kuhusu nini?
unajua mimi nakupenda sana.
Kwa kunipenda wewe.
Sawa, unaweza ukanifikiria hivyo unavyofikiria wewe,
Una hela au change mind babu?
kumbe shida ni pesa tu.
Yeah.